Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, katika listi ya wasanii wakubwa ambao wataperform katika jukwaa la Nandy Festival, mambo yamekuwa hadharani, kila kitu kimewekwa hadharani sasa. Ebana, na stori kubwa sana ya kuhusu Nandy Festival na CEO mwenyewe wa tamasha hili la Nandy, hapa namzungumzia official Nandy mwenyewe, na stori kubwa sana ambayo utakwenda kujua mengi ambayo huenda ulikuwa huyafahamu, lakini kupitia hapa King Po TV right now unakwenda kujua mengi zaidi. Kikubwa tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini tu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tutapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kama ukiadi friend utakuwa umetisha kinomanoma. Kule Instagram ukitufollow tutakufollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, wala usisite kabisa kuweza kututumia, nasi tutakujibu kwa haraka kadri ya mambo yanavyozidi kuwezekana. E bana, ni jana tu of course, Nandy aliweza kuzindua rasmi kabisa wanaita Nandy Festival, kwa lugha ya Kiingereza tunasema Nandy Festival, lakini katika lugha yetu ya Kiswahili ni tamasha. Sasa tamasha la bibie Nandy limeweza jana kutangazwa rasmi na Nandy mwenyewe pamoja na wahusika wengine ambao tuliweza kuwaona wakiwa wamehusika pale sehemu nzuri kabisa ya kuweza kuintroduce Nandy Festival. Wasanii kwa sasa wameweza kuchukua nafasi kubwa sana kuweza kujipromote. Maana zamani ilikuwa mpaka labda media fulani ianzishe tour za kitu fulani au sijui kundi la watu lijiorganize, mwisho wa siku waunde tours za wasanii, lakini kwa sasa mambo yamebadilika bwana. Kila msanii anaandaa tour zake na tour zinakuwa zimeshiba. So zile tour za kusema kwamba ukapige PI tu siku moja mambo akaepoa, hapana. Maandalizi mazito na mpaka mambo fulani hivi yani yanakuwa over, yani design kama upepo unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa kwa upande wa Nandy aliweza kuwa na Nandy Festive kipindi cha nyuma, lakini design kama haikuwa imeenda poa sana. Kuna mambo fulani tu yalikuwa hayajakaa sawa, ila mwisho siku Nandy akaamua kuachana na masuala ya festival, then akajipanga upya. So ameweza kujipanga na sasa tumeweza kuona kwa mara nyingine tena Nandy Festival imeanza kushika hatamu. Mambo yamezidi kuwa mambo na mambo yamezidi kuwa moto kinomanoma. E bana, mambo unaambiwa katika mpangilio ambao umewekewa mkazo ni katika mpangilio wa wasanii ambao watahusika kutumbuiza katika tamasha hilo, yani Nandy Festival, na slogan kama ambavyo tunajua ni watakaa tu. E bana, sasa Nandy amejaribu pia kuweza kuwapa mashavu wasanii wengine wakubwa lakini pia na wadogo wamo humo humo. Nikisema wasanii wakubwa na wadogo, I mean kwamba mastaa ambao tayari washafika katika level kubwa. Mfano mzuri tunaweza tukachukulia kama vile Alikiba, Harmonize, Diamond Platinumz, na Mbosso Khan, kina Rayvanny. Hao ni wasanii ambao naweza nikasema ni wakubwa, kina Zuchu, lakini pia tukizungumzia wasanii wadogo, tunaweza tukazungumzia kama kina Jay Melody. Ni wasanii wadogo ambao naweza nikasema hawajafika katika ule ukubwa ambao unastahili kusema kwamba ni wasanii wakubwa, nao ndo wanajivuta vuta mradi wafike sehemu nzuri. Lakini pia kuna Angela wa Harmonize, kuna wengi tu ambao bado hawajafika katika level za kuitwa wasanii wakubwa. Sasa Nandy yeye amesema kwamba hatoweza kubagua kama kuna star yoyote ambaye kwamba ataona kwamba ana nafasi nzuri ya kuweza kushiriki Nandy Festival, basi anakaribishwa na hakuna kipingamizi. Lakini pia kuna wale ma underground pia, Maana kuna chipkizi, kuna underground. Sasa underground ndio hivyo wale ambao hata hawajawahi kusikika zaidi. Hapa kina Jay Melody hatuwakuti huko. Tunakuta wale ambao kidogo hata majina yao kuwafikiria lazima ukae umeze kichwa ndio uweze kujua kama ni nani anaitwa. By the way, Nandy amesema hatoweza kubana mtu. Yaani kwamba na kipaji chako kizuri basi utashiriki, mambo yatakuwa poa kabisa. Na kama nilirudia hapa ni kwamba wasanii wakubwa pia nao wamepewa nafasi ya kuweza kuperform. Sasa hapa inategemeana sasa na kama wasanii wenyewe kama atalizia. Mfano mzuri labda tuchukulie mfano kwa upande wa Harmonize, kama ataona ni sahihi kwenda kuperform Nandy Festival, of course kumlazi. Akiona anaona kabisa ana nafasi anaruhusiwa na mambo yanakaa poa. Lakini pia kama wasanii wengine wadogo wadogo nao pia naona kama ana nafasi ya kuweza kuperform kwa Nandy Festival basi wanaruhusiwa, lakini kila kitu kipo katika mipangilio, maana huwezi tu kukurupuka eti mimi nataka niende kuperform kwa Nandy Festival, inakuwa ni ngumu, na hasa kwa wasanii wakubwa lazima kidogo Nandy aweze kugharamikia, sio bure bure na sio kirahisi. That's why mambo ya festival haya bwana kuiandaa ni jambo kubwa sana la stahili. Pia tuzidi kumpongeza mwanadada Nandy kwa hili jambo ambalo ameweza kuamua kulifanya. Mimi binafsi yangu nimefurahi sana kikweli, nimeenjoy na pia naamini sasa muziki unazidi kwenda katika sehemu husika ambapo labda pengine tulitamani uweze kufika. Sasa sitaki niongee sana, naomba kabla ya yote ningependa uweze kucomment jina la msanii ambaye unatamani kwamba awepo Nandy Festival, yani atumbuize katika jukwaa la Nandy Festival. Hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, niandikie jina la msanii ambaye ungependa kumuona katika tamasha la Nandy au Nandy Festival. Kwa dondosha jina lake hapo, lakini pia kama utakuwa na lolote lile utaweza kuangusha hapo hapo sehemu nzuri kabisa kuandika comment. Ila kikubwa tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Alafu kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So uki-add friend utakuwa umetisha sana, lakini ukitufollow kule Instagram tutafollow back. Kama utakuwa na jumbe wote maandishi, hatutasita kuweza kukujibu kwa haraka. Niseme neno moja tu na kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mungu akubariki, akupe faraja, rehema, baraka za kutosha, ufanikiwe zaidi, akuponye kama unajisikia hovyo, uwe mzima wa afya kabisa, ili mradi uzidi kufuatilia King Po TV na uweze kufanya mambo mengine ya kuweza kulijenga taifa letu la Tanzania. Tusisahau pia kuweza kumwombea Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina la ziada, na hii ni King Po TV, the best quality.